Nimepewa dakika 2 au 3 au 5, na mimi nasema nataka na mimi nitumie dakika 1 au 1.5.
Makofi kwake tafadhali.
Dakika 2. Jamani, Yesu asifiwe sana. Hii ni furaha ya pekee ya kuona vijana wetu wametukusanya namna hii. Na ndio wakati ule ule wakati Yesu ameingia, ameshaanza kazi tayari, na yeye akaalikwa tena harusini hivi hivi namna hii. Lakini Biblia imeeleza kwamba walimualika. Kama walimualika Yesu pamoja na mama yake, je, wewe umealikwa na nani? Umealikwa na nani? Una kibali kabisa kinachokuonyesha kwamba umealikwa? Na kama unacho kibali, je, kibali cha mbinguni je? Kama haunacho, leo unatakiwa sasa ukitafute kwa hali na mali, uokoke, uamini Yesu. Maana njia hii waliotufanyia hawa vijana ni kwa sababu ya wokovu. Kama asingekuwa wokovu, naambia kwamba tusingekuwa katika namna hii. Tungeitwa tu na mabundi na wazee wangelia, wangesononeka. Lakini kwa sababu kijana amejitunza na binti akajitunza, leo wamekusanya watu umati wa namna hii kwa sababu ya wokovu. Hebu kamwalika Yesu katika maisha yako uone furaha ya namna hii, na Mungu akubariki. Amen.
Wapi makofi na vigelegele tafadhali?
Mwenyezi Mungu aliye mbinguni akushukuru kwa ajili ya neno hili, nami naomba ee Bwana wabariki watu waliosikia, na yule ambaye hajakualika katika maisha yake akualike Bwana, kwa jina la Yesu aliye mfalme wetu. Amina.
Jamani, makofi kwa mtumishi wa Mungu, makofi kwa mtumishi wa Mungu. Asante sana baba yetu mchungaji Ntagazwa kutoka pale kanisa la Makele. Mungu akubariki sana. Jamani, makofi na vigelegele kwake. Jamani, makofi na vigelegele tena. Shelewi. Wanashairi, kimbia hapa kama hamna nguvu zile za uzembe uzembe, kimbieni hapa.